A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yasituguse, yasituguse yanayotokea katika ardhi ya Palestina ya kutisha na mazito.
Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, matembezi haya mnaoyaona ni matembezi ya amani, matembezi ya kupinga dhuluma.
Uislamu wetu utakuwa na walaki, na Uislamu huu una hatari, huo ambao
Na matembezi haya mnaoyaona kwa kweli, msikae mkadhanie ya kwamba ni ya dhehebu moja tu.
haumgusi, hauna habari na jirani.
Hapana.
Man lam yahtam bi umuri lmuslimina falaysa bimuslim.
Matembezi haya ni ya Waislamu wote duniani kuipinga dhuluma ambayo inatokea pale katika uwanja wa Palestina na msikiti wetu na kibla chetu cha kwanza cha Waislamu.
Kwa hivyo niseme ndugu zangu, Masjidul Aqsa ni msikiti wa Waislamu,
Sehemu ile ambayo kunatokea dhuluma pale, sehemu ile wapo Waislamu wa madhehebu ya Kisuni, wapo Waislamu wa madhehebu ya Kishia, wapo Wakristo, zipo dini za aina tofauti.
na kuukumbuka msikiti huu si jambo baya, na hapa napenda nirejee sana, kuukumbuka msikiti huu si siasa.
Kwa hivyo matembezi mnaoyaona hapa sio dhehebu moja tu, bali kuna Masuni, kuna Mashia na kuna Wakristo na kuna watu ambao pia hawana dini, kwa sababu yanaowakuta wa Palestina sio Waislamu peke yao, bali ni dini za aina tofauti na hata wasiokuwa na dini.
Jambo la kuikumbuka Masjidul Aqsa limefanywa ni jambo la kisiasa. La, sisi hatuamini kama ni siasa. Kupaza sauti zetu kusema kwamba hapa Tanzania tuna amani, hapa Tanzania tuna umoja.
Kwa hivyo sisi tunasimama kidete kupinga dhuluma ambayo inatokea Masjid al-Aqsa, kibla chetu cha kwanza cha Waislamu, kama aya inavyosema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
Billahi alaikum, haioni umoja huu? Hatuulizani madhehebu, hatuulizani tariqa, hatuulizani rangi, sote tuna miamvuli yetu miwili mikubwa. Mwamvuli wa kwanza ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Aya hii inaashiria kwamba sisi Waislamu kibla chetu ni kimoja.
Mwamvuli wetu mwingine ni Watanzania.
Kibla cha Palestina, kibla cha Masjidul Aqsa, asra bi'abdihi min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla.
Sisi hapa Tanzania hatujui kubaguana, tuna umoja,
Kwa hiyo msikiti huu ni msikiti wa Waislamu wote, lakini dhuluma inayotokea pale ni dhuluma ambayo inawakuta dini zote pasi na kubagua Uislamu wala Ukristo wala dini nyingine yoyote.
hatujui kutengana kwa rangi zetu wala kwa madhehebu zetu. Hapa Tanzania ni amani tupu, ni kama vile Lailatul Qadri, salamu ni hata matlai, ni amani tupu, hatuna mizozo.
Kwa hivyo tunasimama kutembea matembezi haya ya amani kuwaelewesha watu ambao hawatambui yale ambayo yanatokea katika Masjidul Aqsa, katika msikiti wetu pale Palestina, kwamba kuna dhuluma kubwa ambayo inaendelea pale.
Tunanyanyua sauti kuiambia dunia tunataka Mashariki ya Kati iwe na amani kama Tanzania. Tuwaambie
Kwa hivyo inapaswa Waislamu wote tusimame kidete tuyapinge haya.
assalamu alaikum wa rahmatullah, amani ya Mungu iwe nanyi Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Kama hauwezi kupinga na mkono, basi pinga na mdomo. Pinga kwa kuzungumza. Na kama hauwezi kupinga kwa kuzungumza, basi pinga kwa vitendo au kwa kuchukizwa na swala kama hili.
Tunawakaribisha katika matembezi haya ya amani ya kukumbuka kibla ya kwanza ya Waislamu, yani Masjidul Aqsa.
Kwa hivyo sisi leo hii tumesimama na tunatembea matembezi haya ya amani mnaoyaona, tunapinga kupitia ndimi zetu na tunapinga masuala ambayo yanatokea katika Masjid al-Aqsa kupitia midomo yetu.
Kibla hiki ni msikiti huu wa Palestina kwa sasa unakaliwa kimabavu.
Kwa sababu tumeshindwa kupinga kupitia mikono yetu, tunapinga kupitia midomo yetu na tunachukizwa na masuala ambayo yanatokea pale Masjid al-Aqsa, msikiti wetu na kibla chetu cha kwanza cha Waislamu.
Leo hii Waislamu wamezuiwa kutekeleza ibada yao hapo katika msikiti huo. Raia wa Palestina, raia wa Yemen, Syria na Libya wanateswa na wanauawa katika maeneo hayo.
Kwa hivyo wito wangu kwa Waislamu wote, pasi na kubagua madhehebu, ya kwamba swala hili ni la Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu wanapaswa kusimama kidete kulisema na kulikemea na kukemea yote ambayo yanatokea katika msikiti wa Masjid al-Aqsa.
Tumetoka kupinga mauaji yanayofanywa kwa raia wasiokuwa na hatia. Tumetoka kutaka haki za Wapalestina, Yemen, Syria na Walibya na wote kwa ujumla wanaokandamizwa, haki zao ziheshimiwe.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangamize wale wote ambao wanawadhulumu Waislamu wenzetu na Wakristo pia pale Masjid al-Aqsa.
Tumetoka kutaka msikiti uwe huru kutumika na yoyote katika kufanya ibada.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auweke huru msikiti ule na auweke uwe na amani na nchi nzima iwe na amani salama salmini, waipate sehemu yao.
Ndugu zangu, tuungane pamoja katika matembezi haya yatakayomalizikia Kigogo Posti karibu na msikiti wa Ghadir.
Amin ya rabbal alamin.
Amani ya Kudsi ni amani ya dunia.
Asanteni sana.